Mwa kiongozi upo moja kwa moja kutoka Battle TV.
Naam, nakupata vizuri basi.
Ni taarifa ambazo zinazidi kuzagaa mtandaoni kuhusiana na mwalimu ambaye alikuwa akifundisha KMC. Mwalimu huyo amejiunga na Young Africans. Taarifa zinasema hivyo kwamba kocha Mohamed Moalin amejiunga na Young Africans na hivi karibuni tunaweza kuona Young Africans mkimtangaza. Hizi taarifa zikoje?
Kwanza kuwajulisha tu watu ni kwamba moja ya makocha ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye ligi yetu, lakini pia ni kocha ambaye amekuwa na utajiri mkubwa sana wa mbinu ni pamoja na Abdul Moalin ambaye alikuwa ni kocha wa KMC, na hakuna timu ambayo ingetamani kuwa naye kocha namna hiyo, kwa sababu kocha mzuri anakuhakikishia timu kucheza vizuri, lakini pia kuhakikishia timu kuweza kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo ni moja ya kocha ambaye kila timu ambayo Tanzania au nje ya Tanzania ingetamani kuwa na kocha wa namna yake ambaye ana utajiri mkubwa sana wa mbinu, lakini pia ni mmoja wa walimu ambaye kwa namna moja ama nyingine hata sisi Young Africans tunamuona kama ni mmoja wa makocha ambao wanaweza kuongeza kitu kwenye benchi letu la ufundi. Kwa hiyo tunaamini Moalin ni kocha mzuri, anaweza akaongeza kitu kwenye benchi letu la ufundi na pengine tukatetea ubingwa wetu msimu huu 2023, 2024, 25, japokuwa mambo mengi yanazungumzwa mtandaoni.
Na kuhusiana na mwalimu ambaye alikuwepo hapo awali, sasa ni unataka kusema kwamba Young Africans mtakwenda kuachana na mwalimu ambaye alikuwepo katika nafasi ya usaidizi ndani ya Yanga?
Hakuna ubaya wote kuwa na makocha wawili wasaidizi. Huyu anaweza akawa mkurugenzi wa ufundi, lakini huyu anaweza akawa ni msaidizi wa pale uwanjani, lakini kwa pamoja anaweza akawa wanacheza role moja uwanjani. Musa Ndao pia ni kocha mzuri, lakini tunafahamu tumepitia kipindi ambacho si kizuri ndani ya klabu yetu, lakini pia mechi hizi mbili ambazo tumepoteza, kuna moja ama nyingine inabidi tuangalie tatizo lilikuwa wapi. Kwa hiyo tunatakiwa kuboresha. Siwezi kuambia moja kwa moja kama Musa Ndao ataondoka, lakini Waswahili wanasema kwamba mwenzako akinyolewa zako tia maji. Yaani ukiona mwenzako ananyolewa basi ujiandae zako kutia maji, na namna ni ishara mojawapo ya namna moja ama nyingine kwamba huenda pia naye akapewa mkono wa kwaheri, kwa sababu ukiangalia tumepitia wakati mgumu. Kwa hiyo inabidi tutafute kocha ambaye ana utajiri mkubwa wa mbinu, ambaye pia anaifahamu vizuri sana ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tukaona Moalin ni moja ya kocha ambaye anatufaa sana kwenye benchi letu la ufundi wa Young Africans, na moja kwa moja Mwalimu Gamondi amemkubali Moalin kwamba aingie kwenye benchi la ufundi.
Ukiangalia kocha Moalin toka alivyojiunga na vilabu vya Tanzania tokea ipo Azam pamoja na KMC, pamoja ya kwamba amefundishwa na kupendwa sana katika vilabu hivyo, lakini hakuwa na mwendelezo ule mzuri sana. Sasa Young Africans mmeangalia nini cha zaidi kwa Moalin mpaka kumuhitaji aungane katika klabu yenu?
Vilabu ambavyo umevitaja ni vilabu ambavyo hatuvishushie heshima au sividharau kama mtu wa Young Africans, lakini ni vilabu vya kawaida, haviwezi kuwa na wachezaji sawa ambao wapo Young Africans. Young Africans na wachezaji wenye profile kubwa sana. Kwa hiyo kwenye hivyo vilabu huenda pia mwalimu alikuwa na utajiri mkubwa wa mbinu, lakini mbinu zake zilikuwa zinashindwa kufanya kazi vizuri kutokana na pengine na wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye vilabu hivyo na wachezaji ambao wamekuwa ni quality yao si kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kama akija kwenye klabu yetu ya Yanga, kutokana na wachezaji ambao tunao, watu kama kina Chama, Aziz Ki, Pacome, wewe mwenyewe unawafahamu, ni wachezaji wakubwa wenye uwezo mkubwa. Kwa mbinu za mwalimu Moalin tunaweza tukafika mbali, kwa sababu malengo yetu msimu huu ni kufika nusu fainali ya CAF Champions League, kuchukua ubingwa wa ndani, makombe yote ambayo tumeyachukua msimu uliokwisha, lakini pia hata kuweza kufika fainali ya CAF kama inawezekana. Kwa hiyo kwa mwalimu kama Moalin ambaye ni kijana na mbinu zake ambazo anazo kwenye timu yetu zinaweza zikatusaidia kufika mbali zaidi, kwa sababu tuna wachezaji wakubwa tofauti na timu ambazo aliwahi kupita Moalin zilikuwa na wachezaji wa kawaida tu.
Kufundisha KMC labda pengine ndio itakuwa ndio sababu ya Young Africans kumhitaji, yani kufundisha katika uwanja ambao Young Africans nao wanaenda kuutumia katika michezo yao ya nyumbani katika kombe la NBC Premier League pamoja na kombe la Azam. Hiyo ndio sababu ya kuona ya kwamba kutokana labda na uzoea zaidi uwanja ule ni muhimu kumuongeza kwa sababu na Young Africans mnaenda kutumia uwanja ule. Labda pengine mmeangalia na hilo.
Hiyo ni moja ya sababu, kwa sababu unapohamia sehemu lazima upate mwenyeji ambaye anaweza akakurahisishia pia maisha yako kwenye hilo eneo jipya. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambayo imetufanya sisi tumchukue mwalimu yule, kwa sababu ukiangalia hata takwimu zake Akiwa na KMC ndani ya ule uwanja ni takwimu nzuri, ni takwimu ambazo zinavutia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambayo imetufanya tumuongeze Moalin kwenye benchi letu la ufundi, na tunaamini anaweza kwenda kutupa kitu bora sana msimu huu, ukizingatia kuwa mpaka hivi sasa tuko nafasi ya pili tukizidiwa pointi moja na watani zetu, lakini tunaamini kwa ongezeko la mwalimu Moalin na mechi zinazokuja tutafanya vizuri kwenye uwanja wa KMC, kwa sababu tunaamini ndio uwanja wetu mpya, ndio uwanja bora ambao wananchi na mashabiki wa Young Africans walikuwa wanatamani kutuona tukihamia kwenye uwanja ule ambao hauna fitna, hauna figisu wala hauna majungu, uwanja ambao haujachezewa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwenye uwanja ule mwalimu Moalin atatupa kitu kizuri.
Mheshimiwa, nataka kusema kwamba kucheza kwa mechi mbili mfululizo Young Africans dhidi ya Azam ambao walifungwa bao 1-0, lakini pia Young Africans dhidi ya Tabora United ambao walipoteza kwa mabao 3-1. Hiyo ndio sababu ambayo mmeamua kule, mmeona mrekebishe katika sehemu ya benchi la ufundi ama kuna kingine?
Yeah, ni moja ya sababu, kwa sababu ukitazama mtu kama sisi tulikuwa wateja wa ule uwanja, tunapeleka fedha zetu pale, si ndio? Tunawalipa hela yao kwa wakati vizuri kabisa. Mwisho wa siku wanakuja kutuchafua kwa namna moja ama nyingine, kuvujisha video za namna ile ni kutuchafua brandi ya Young Africans, na Yanga ni klabu kubwa, kuchafua sifa ya Yanga, kutuonyesha kwamba sisi tunashinda kwa namna ambazo sio sahihi, kwamba tunatumia nguvu za giza, kitu ambacho sio sahihi. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ambayo imesajili, Yanga ni timu ambayo ina watu nyuma yake, pesa nyingi zimewekezwa pale. Akitokea mmoja kutaka kuichafua timu yetu kisa tunatumia tu uwanja wake, hiyo sio sababu, na hatutumii bure, tulikuwa tunalipa fedha. Kwa hiyo tukaona kama kuna sehemu nyingine ambayo wananchi wanaweza kwenda kupata furaha wakaishi bila kusononeka, bila kusimangwa, bila kuchafuliwa, tunaweza tukaipata, tunaweza tukahamia, na tumeiona KMC ni sehemu sahihi. Kwa hiyo kupoteza mechi zile, lakini pia kuchafuliwa kwa klabu yetu, tumeona bora tuhamie kwenye uwanja ambao sisi tunaamini kwetu ni sahihi, uwanja ambao haujachezewa. Wewe unaamka kwenye uwanja unakuta vitu vya ajabu, maji yamemwagiwa mlangoni, unaweza kucheza kwenye uwanja wa namna hiyo?
Huoni kwamba KMC ndio mnaenda kujitia katika shimo la moto, kwa sababu wengi wanaamini ya kwamba upinzani wa Yanga na Azam sio mkubwa kama ambavyo unakwenda katika uwanja wa KMC ambapo mtani wako Simba Sports naye anautumia uwanja huo. Huoni kwamba Yanga anakwenda kukutana na mazingira magumu zaidi katika uwanja wa KMC, kama huo uchawi ambao mmeukimbia katika uwanja wa Azam, kule KMC mnaenda kukutana nao uchawi wenyewe, kwa sababu mnakutana na watu wawili ambao hamko katika yani hamko tabia zenu zinakuwa tofauti zinapokutana katika mambo ya kimpira. Yani kuna mambo mengi yanazungumzwa sasa ushirikina. Huoni ya kwamba unaenda kukutana na sehemu ngumu zaidi kuliko hata pale ambapo mmetoka, kwamba Yanga mmepoteana au mmebugi?
Sasa moja ya timu ambazo kwetu sisi tunaziona ni rahisi kupita zote, hawatuwezi kwa lolote, ni wale ambao wanachezea kwenye huo uwanja. Ni weupe sana, kelele nyingi, lakini wale ni weupe. Tunawamudu kila idara, iwe uwanjani iwe nje ya uwanja. Ni timu ambayo haitutishi, hatuiwazishi wala haiwezi kutufanya chochote. Walishirikiana na Azam kufanya vile walivyokuwa wanataka kutufanya, lakini tukaona bora tuwafate wao. Kama wameona watoe msaada upande wa pili, tumekuja wao, na nakuhakikishia mpaka kufikia mwezi wa kwanza au wa pili, kuna mmoja, yani kati yetu na wao itajulikana nani mbabe, na lazima watakuwa wameshakimbia. Kama sio wao kukimbia na kuanza kulalamika, basi lazima wapeleke malalamiko kwa bodi ya ligi, kwa sababu ulivyosema nakwenda kuchezea kwenye ule uwanja, tayari washaanza kumtafuta mkurugenzi, kumuuliza vipi na kuaje umewaleta hawa hapa. Hiyo ni dhahiri shahiri, inaonyesha kwamba nani muoga. Sisi tunajiamini, hata akisema kesho tukacheze kule kwao Bunju, tunakwenda.
Kwa hiyo mmeenda katika uwanja wa KMC kwa ajili pia ya kumtisha mtani wenu baada ya kuona kwamba spidi yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mnataka mkabadane pale pale.
Na sio tu kumtisha, tutamfanya mpaka achanganyikiwe. Kuna watu hawatakula Pasaka na kuhakikishia, yani sio kumtisha tu, tutamfanya achanganyikiwe.
Lakini Simba kiongozi wanajinasibu ya kwamba wao wana timu nzuri na huu ni msimu wao ambao unaonekana wako bora kwelikweli. Hata ukiangalia kwa namna ambavyo wanacheza mechi zao wanaonekana kabisa ni wa vijana wadogo ambao wana hari na nguvu. Ukiangalia kwa upande wa Yanga, wengi wanazungumza kwamba wachezaji wa Yanga wengine wameshachoka au wamesharidhika na mafanikio ambayo waliyapata misimu mitatu mfululizo ambayo Yanga Africans walikuwa wakichukua ubingwa wa Tanzania pamoja na kombe la Azam, lakini pia hata kufika katika hatua za mbali katika michuano ya kimataifa. Wengi wanazungumza hivyo kwamba wachezaji wa Yanga baadhi wameshafika yale malengo ambayo wao wanaona tayari wapo, yani ni walitakiwa waondoke ndani ya timu hiyo. Sasa kama Stephane Aziz Ki anazungumzwa pia sana, lakini pia nimeona Diarra golikipa, nimeona golikipa Diarra golikipa wenu pia anazungumzwa kwamba ni wachezaji ambao hao kwa mafanikio ambao Yanga tayari ameshapata walitakiwa waondoke ndani ya timu hiyo, na Ndio maana wengine wanazungumza na wanaenda mbali zaidi wakisema ya kwamba Yanga inakosa matokeo mazuri kutokana na wachezaji wao hawana ile hali ya kupambana tena kama ambavyo walikuwa wakipambana katika misimu mitatu mfululizo.
Sasa nikuulize swali wewe, sawa? Sasa nikuulize swali wewe, yaani majibu ni marahisi tu. Tulipokutana sisi na wao mwaka huu msimu umeanza, nani kaumia?
Simba alifungwa.
Sasa unasemaje wachezaji wameshuka viwango na unatulinganisha na watu ambao tukikutana sisi na wao tunawababua, iwe ngao ya jamii tumewababua. Mechi ya ligi ya kwanza ambao
Lakini kiongozi, ulisikia Simba wamefungwa kama ulivyoona, lakini mengi yalizungumzwa kwamba marefa walitumia njia mbadala ili mradi Yanga aweze kupata matokeo katika mchezo ule.
tulikubaliana kwamba msimu huu malalamiko yote ya marefa yapelekwe TFF, boksi bado jeupe halijajaa. Kwa hiyo kama wananchi walionewa sababu ya refa, waseme muda wowote tukipeleke watu wachague refa, awe sijui Mangungu, awe Chayajeni, awe Mo Dewji mwenyewe, awe sijui Kijili, yoyote yule, hata kama ni Kijili wataamua kumweka, waseme ni saa ngapi, ni wapi, kama ni Bunju huko kwao kwenye majaruba, twende tukacheze, tuoneshe nani mbabe. Lakini huwezi kusema kwamba timu yetu imeshuka kiwango. Sisi tupo klabu bingwa bwana, sisi hatupo makombe ya omba omba Mungu, makombe ya wanawake, hatupo kwenye makombe hayo kama alivyosema Kaduguda. Tupo makombe makubwa, timu kubwa inacheza makombe makubwa bwana.
Wanasema kwamba mlisema Yanga inafungwaje? Sasa hivi nyimbo hiyo nasikia muitaki kuisikia kabisa kiongozi.
Ni kawaida, ni mpira. Kumbe tumegundua kwamba ule wimbo ulikuwa unawauma sana, ni mpira, na tunaamini tutarudi vizuri. Wananchi wasiwe na wasiwasi, watulie. Mechi inayokuja heshima inarudi Jangwani kama ilivyo kawaida yetu. Sisi hatuna wasiwasi mpaka sasa. Yanga bado sisi ni mabingwa na tunaamini tunachukua ubingwa tena msimu huu, kwa sababu tukiangalia wapinzani wetu wengi wako dhaifu hali, wamechoka kabisa, hawana uwezo wa kushindana na sisi.
Okay, neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans, hasa wale ambao walikuwa na habari hizi lakini hawana uhakika nazo za kocha Moalin kujiunga katika klabu yenu ya Young Africans kama mwalimu msaidizi.
Ni kweli kocha Moalin tumemweka kwenye klabu yetu, wananchi wampokee, wamsapoti. Utakapomuona ni kocha wao sasa, amekuja kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo wasapoti, wamuombee, lakini pia waendelee kuiombea timu yetu. Hii vita ni ya nje na ndani ya uwanja, kwa hiyo tupigane kwa pamoja ili tuweze kuendeleza furaha na ubabe wetu hapa nchini Tanzania.
Naam, ni kiongozi huyo wa Young Africans nilikuwa nikizungumza naye baada ya taarifa kuzagaa za kocha aliyekuwa kocha mkuu wa KMC, lakini pia ana historia ya kufundisha pia katika kilabu cha Azam FC, kutimkia katika viunga vya Young Africans kama mwalimu msaidizi wa klabu hiyo. Taarifa nyingi zaidi nadhani zitajiri, tutakujuza zaidi. Bwana kiongozi, asante sana.
Shukrani sana.
Asante.